Kamu. Attention ba mama. Attention ba mama. Vers Jésus, attention. Voxide, attention. Attention ba mama katika Kristo. Vraiment 10 sur 10. Mubakie munashimama, mbona munaikala? Mungu Baba. Na esika ya Satana banani bakotelema. Na esika ya Satana banani bakotelema. Otokotelema, telema. Yesu Kristo azali koya. Tongo ya lelo. Ba mama, telema. Hey. Ba mama, telema. Mubarikiwe na Bwana. Bandugu, hakuna siku ya raha kama siku ya bamama. Mimi niko nasikia kose mimi naanza panda mbinguni na miguu. Tunafika saa mzuri sana bamama, mjitayarishi.
L'Assemblée de Dieu, je réponds au nom d'Esther Bassem. Mon verset à mémoriser, ça se trouve dans le livre d'Apocalypse 3, verset 20, ça nous dit ainsi. Voici, je me tiens à la porte, et celui qui va, je me tiens à la porte et je toque. Si quelqu'un entend ma voix, ouvre la porte, j'entrerai, je souperai avec lui et lui avec moi, la parole du Seigneur.
Bonjour l'Assemblée de Dieu. Je réponds au nom d'Émilie. Le verset à mémoriser, ça se trouve dans le livre de Luc 28, Luc 1, 28 jusqu'à 29. Ça on dit ici. L'ange entra chez elle et dit, je te salue, toi à qui les paroles est faite, le Seigneur est avec vous. Troublée par cette parole, Marie se demandait qu'est-ce
Jambo kanisa la Bwana. Versi yangu inapatikana katika kitabu ni cha Luka 1:30-31. Inasema, malaika akamwambia Mariamu, usiogope kwa maana umejaliwa neema na Mungu. Utabeba mimba, utamzaa mtoto wa kiume, jina lake Yesu. Amen.
Muraho torero ry'Imana. Mimi ningelipenda nisome kwanza kidogo, na hiyo lugha tukikawia na tuiseme tuta tuko naisahau. Sasa mimi ndasema niko nasoma. Nenge ikingisho cyange kiboneze mu kitabu cha Esaya murongo 1 na 4 igigisho 13. Iravuze ngo kubera ari ngewe Imana yanjye ndagufasha ukuboko kwawe nzakubwira nitinya nzakufashe. Imana ibafashe. Amena.
Luc 1, 35 jusqu'à 34 jusqu'à 35. Marie dit à l'ange, comment cela se fera-t-il, puisque je suis vierge? L'ange lui répondit, l'Esprit Saint descendra sur toi et la puissance de Dieu très haut te couvrira de son ombre. Et la puissance de Dieu.
Bonjour, cher peuple de Dieu. Devant vous, je réponds au nom de Sifa Msanga Jeanette. Et moi aussi, je vais lire les versets se trouvant dans Matthieu 7, 7 qui veut dire: demandez, on vous donnera. Cherchez, vous trouverez. Toquez, on vous ouvrira. Amen.
Kusoma Biblia, Biblia ndio inatupatia mwelekezo. Wamama wote mtapita mbele, wamama wote msimame.
Bwana anasema kwa neno lake, wanawake ni jeshi kubwa wanaotangaza habari njema. Tujiunge wote pamoja kuleta roho kwa Yesu. Njooni anasema kwa neno lake, wanawake ni jeshi kubwa wanaotangaza habari njema. Tujiunge wote pamoja kuleta roho kwa Yesu. Njoni tujiunge pamoja kutangaza habari njema, tusirudi nyuma. Bwana utupe nguvu ya kushiriki pamoja kuleta roho kwako. Njoni tujiunge pamoja kutangaza habari njema, tusirudi nyuma. Bwana utupe nguvu ya kushiriki pamoja kuleta roho kwako. Sisi wanawake tujitambue, tumeitwa kwa neema tu. Tuitike, tutumike kwa ubora, tufanye kazi kwa bidii, tulete roho kwa Yesu. Sisi wanawake tujitambue, tumeitwa kwa neema tu. Tuitike, tutumike kwa ubora, tufanye kazi kwa bidii, tulete roho kwa Yesu. Njoni tujiunge pamoja kutangaza habari njema, tusirudi nyuma. Bwana utupe nguvu ya kushiriki pamoja kuleta roho kwako. Njoni tujiunge pamoja kutangaza habari njema, tusirudi nyuma. Bwana utupe nguvu ya kushiriki pamoja kuleta roho kwako. Njoni tujiunge pamoja kutangaza habari njema, tusirudi nyuma. Bwana utupe nguvu ya kushiriki pamoja kuleta roho kwako.
Wamama katika Kristo, mtakwenda na mnaikala. Wamama katika Kristo, wamama katika Kristo, wababa katika Kristo, wa vijana katika Kristo, watoto katika Kristo. Amina. Mwikali. Tunashukuru sana hii siku yetu, sikukuu ya wamama. Sisi wamama na wababa wanatusaidia, lakini Hatutashukuru wa mama sisi peke yetu, tunashukuru na wa baba, na jina lake lipewe sifa. Sisi karaporo ni ka kidogo ka wamama, tulisaidia hii mwaka kufika kwa hii mwezi ya sita, tulisaidia ba mariage wenyewe walipofaa mariage, tulisaidia wagonjwa, tulisaidia wamama walipojifungua kwa uzazi. Na sasa tunafika siku hii tuko wazima, na wale wote walipozaa na wenyewe wanangali na ujauzito, tunawaombea nao wajifungure, nao tufike kwao kuwazuru, na Mungu atatubariki. Na bababa walitusaidia kwa ile utoaji ya kujitoa, tusaidie zile kazi zote, na Mungu atubariki. Na sasa wamama tunahimiza kila mama kila sabato akuwa anapana 500 francs. Kila siku tunavisemaga lakini hamtimizaki. Sasa leo inakuwa surutisho, kila mama tutaandika majina, kila mama kama huipane kila saba tutakuwa tunafika kwako kuilomba. Inakuwa vile juu tunasema hamutatimiza. Sijue kama unaweza hemeresha 500 5000 francs, unakosa tosha ile 500 ya kusaidia ile kaye ya Mifeme na Dorcas. Tunahimiza kweli, tutakuwa tunazibalomba kukingufu juu tunaona kusema tunachoka. Sasa Mungu atuhurumia, lakini hatuchoke juu tuko na nyie, na sisi tutaendelea na nyinyi mjitayarishe. Na tena bamama tunawaambia kila siku ya saba, kila siku ya bamama tukwe tunavara mifeme. Na bengi biko na mifeme wanakatara ivara. Ni kuzarau Mungu au tunajizarau au sisi wenyewe. Sasa tujikague kila siku ya bamama tukwe tunavara mifeme sisi wote, na Mungu atubariki kwa jina la Yesu.
Tunashukuru mzazi wetu anatukumbusha ya kwamba tuko tunavala uniform. Sasa wakati naenda wamama mtatusamee, tutaimba hata nyuma ya ibada. Saa zilisha tuache. Tutasimo ubiri wa watoto ashimame anje ubiri watoto na Mungu ambariki.
Jambo watoto. Amjambo watoto. Amjambo wazazi wangu. Leo watoto tuna kichwa cha fundisho kinasema Mungu anatafuta utulivu wetu. Turudilie. Mungu anatafuta utulivu wetu. Mbele ya kuanza fundisho yetu tufunge macho kwa ombi. Mtakatifu, mtakatifu uliyekaa mahali pa kuinuka Baba. Tunataka anza fundisho letu la leo. Tunakusihi utuongoze, mwovu shetani asikuje kutushawishi tusifate fundisho yako. Tukaifata tukamaliza mwisho, tutakushukuru jina lako. Ona wengine wanafata nao uwaongoze, uwasaidie nao waweze kufundisha fundisho lako. Tutakushukuru, jina lako lisifiwe hadi tukafika mwisho, tutakushukuru katika jina la Yesu, amen. Watoto, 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 je, mlijua kwamba kuna kitabu kinachoitwa Wafalme? Tunajua kuna Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili. Hata kama kile kitabu kinaitwa Wafalme, lakini hakizungumzii habari za wafalme, bali katika kitabu cha Wafalme wa kwanza 19 pale tutapata hadithi ya nabii mmoja aliyempenda sana Mungu aliyeitwa Eliya. Mungu naye akamfanya kuwa nabii wake ili aende kuhubiri habari njema kwa watu wake. Siku moja Eliya alikuwa kwenye mlima. Eliya akasikia fujo ya upepo mwingi.
Sasa alisikia ile fujo ya upepo mwingi, akaanza kujiuliza, je, huyu ni Mungu anayesemea ndani ya hii fujo? Akaanza kujiuliza. Miamba ikaanza pasuka, ikaanza anguka chini. Na mlima ukaanza tetemeka, ukaanza tosha sauti kubwa sana makali. Hatuwasemeshe wazazi wetu na sauti ya makali. Na sisi watoto, tabia zetu ziko kama hii kelele iliyoangusha mlima. Kwa sababu gani? Tabia yetu ni mazuri kiwango gani ili itetemekeshe watu waweze kutubu dhambi zao? Ama ni mabaya kiwango gani ili kusaidia watu waweze kutoroka? Ndio sasa watoto, Mungu anatafuta utulivu wetu ili tukikuwa watulivu kila fasi, Mungu atatufanya wanabii wake wazuri sana. Si ndio watoto? Kuheshimia wazazi, kuheshimia watu wa kanisani. Shemasi akakwambia wache fujo, unaacha. Si ndio? Hapana kumsemea machafu. Somaji atatusomea katika kitabu cha Isaya 6:8.
Tutasoma Isaya 6:8. Kisha nilisikia sauti ya Bwana akasema, mimi nitamutuma nani na nani atakaye kwenda kwa sisi? Nikasema, mimi hapa, unitume mimi. Amen.
Amen. Mungu anauliza watoto, ni utume nani? Leo watoto, Mungu anasema nitume nani? Na mtoto atakayekuwa na tabia nzuri ndio atakayemfanya nabii wake wa karibu. Sasa swali, na tutasaidia watu kutuona watubu dhambi zao namna gani? Tunakuwa na tusijibie wazazi na sauti ya makali, ili tunasikia gisi walisema aseme sisi watoto tuko kama ile iliangusha mlima, ile sauti iliangusha mlima. Ni kujinyenyekea kanisani hata nyumbani, si ndio? Tunapoendelea na hadithi yetu ya Eliya, aliposikia fujo imezidi, akatoka mahali pale akaenda mahali kwengine ili Mungu amzungumzie kama ni nini kinachoendelea, amwambie kama ni nini. Eliya alitoka mahali pale ili Mungu amzungumzie, na Mungu akampatia mipango Eliya, Mungu akampatia mipango ya kazi atamfanyia. Na sisi watoto tuwe wanyenyekevu, watulivu kila mahali. Somo langu linataka fika mwisho. Nasi watoto hatuwaletee wazazi wetu fujo. Watoto, watoto, hatuwaletee wazazi wetu fujo. Kama muwaletee fujo, Mungu abariki. Sasa tunatafuta mtoto mmoja atakaye tuombea ili Mungu atufanye wanabii wake wa karibu na tuwe watulivu kila mahali. Mtoto gani atatuombea? Mnajificha juu kuomba. Mie peke ndachagula. Gloria Ezekia tuombe.
Kwa ombi. Baba tuliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike. Baba, tunakuja mbele zako, tuko wenye dhambi, utuhurumie makosa yetu, tuandike kitabu chako cha uzima milele. Baba, tunakuonesha Mungu utusaidie tuwe watoto watulivu ili tufanye wanabii wako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Mungu awabariki na muwe na sabato njema.
Jambo tena watu wa Mungu. Jambo tena watu wa Mungu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kuona vile ametuwezesha na ametulinda na ametuchunga kuona tunafika hapa siku ya leo ya Sabato kwa ajili ya kumwabudu na kusikia neno lake na kusikia vile anavyotaka tutembee. Jina lake lisifiwe. Kwangu binafsi namshukuru Mungu sababu aliponiita kwamba mimi ndahudumia leo hapa Mapendo, nilikuwa mgonjwa. Nikasema sitaweza, niko mgonjwa kabisa. Hata mume wangu alikuwa akiniambia sema hautaweza, basi uko unaona utaweza. Namwambia hapana, Samua njoo njia yangu ya kupona, ngoja niitike tu nitayarishe na Mungu ataniponya. Lakini kwa kweli Mungu ameniponya kimiujiza. Nilikuwa natumia dawa hazitafanya kazi, lakini saa siku mbili avant 2 jours imefika, mimi naona Mungu ananipa nguvu. Jina lake lisifiwe sana. Na kwa majina hawakunipresente, kwa majina mimi ni Msifu Anuarite, nikiwa mke wa Papa Amani Mapendo. Tunakuwa na watoto watano, nao walitusindikiza, vijana watatu na wasichana wawili. Namshukuru Mungu kwa mbaraka huo ambaye amenipa hata mume msabato. Mimi nilikuwa siko msabato, lakini kwa kweli namshukuru Mungu sababu ile kazi nilikuwa nikitumika mahali ambapo nilikuwa, anaendelea kuniwezesha hata kuifanya kwenye niko. Na ninashukuru Mungu sababu ndani mwangu najikuta kama nimepiga tena hatua mpya ndani ya maisha yangu kupitia kanisa letu la Wasabato. Na ninawalika nyote muwe fiere na kanisa letu. Tuko na kanisa nzuri linatufundisha mambo mengi kwa ajili ya kujitayarisha ujio wa Yesu. Na tunakuwa na kichwa cha fundisho cha siku ya leo. Leo ni sikukuu ya wamama, na sisi pia wametusisimua tena kwenda kuifanya kazi ya Mungu. Na fikiri fasi yote leo wamama ndio wako wanahudumia. Pia na mimi nawashukuru kuona mlinipendelea. Mungu awabariki. Kichwa chetu cha fundisho kenye kiko leo kwa hii siku ya Sabato kinasema Henani mimi hapa. Henani mimi hapa inayomaanisha niko hapa unitume. Yaani ni wito tunaitwa sote kujibu niko hapa Bwana unitume. Tunaombwa sote kutamka neno hili linalosema mimi hapa. Kwa kweli hii itikio ya kusema mimi hapa Bwana nitume ni itikio nzuri sana, hata nyumbani kwetu, ndani ya familia, hata ndani ya kazi zetu, mahali pote inafurahisha. Unapoita mtu unasikia ya kwamba anafanya nini, anaitika. Hapa tunaona kama katika kitabu chetu cha Isaya ambayo ilikuwa fungu kuu, na hata mtoto naye pia amesoma, ilikuwa pia na kwa watoto pia. Watoto wetu na nyinyi mnaombwa kuitika niko hapa. Kwa mzazi akikuita mtoto unaitika, umefanya usuja. Angalia gizi mtoto mwenzenu amewaita, nani atatuombea? Kuna kosa hata mmoja, ile haiko usuja. Mumefanya kosa na Mungu awasamehe. Inaomba tuwe wasuja, unasema niko hapa, unasimama, unaomba na Mungu anakuwezesha. Sasa tuliombwa sisi wote kuitika tuko hapa.
Unaitika niko hapa. Hata shuleni inaleta furaha sana wakati mwalimu anafundisha, anapoleta question, anapata hata mtoto mwenyewe atatia mkono yulu, anasema niko hapa, anasema présent monsieur ou présent présente. Comme ça mwalimu anajisikia fier kama venye iko nafundisha wako nafanya nini, wako wanasikia. Kwa kweli tutasoma kitabu cha Isaya 6:8, tutakirudilia kwa maana ile ndiyo mfano mzuri na pale ndipo somo letu linashimamia.
Asante kwa kunipatia hii kazi. Tutasoma 6:8. Kisha nilisikia sauti ya Bwana akasema, mimi nitamutuma nani na nani atakaye kwenda kwa sisi? Nikasema, mimi hapa, unitume mimi.
Mimi hapa unitume mimi. Tunyenyekee kwa ombi. Mungu wetu tunakushukuru, asante kwa kuwa tumepata tena wito wako. Mchana wa leo tunataka kujifunza neno hili. Tunakuomba utuwezeshe na utufanye wenye kutii na kuweka katika matendo, na jina lako litatukuzwa mahali pote ambapo tutafika tukilitangaza jina lako. Tunaomba hivi ni katika jina la Yesu, amena. Hapa neno hili linasema mimi hapa unitume. Isaya alionyesha hapa ujasiri wake na akafanya kile ambacho alitumwa. Nimesikia wimbo wa watoto wetu, watoto walikuwa wakiimba wakisema shida za dunia zisitutishe au shida za dunia zisitukataze kuifanya kazi ya Mungu, sababu hata kama sisi hatufanye kazi hii, hata mawe yatafanya nini? Mawe yataimba, yatashimama pa nafasi yetu. Na hapa tuna watu fulani ambao tutawaangalia watu waliopokea wito kutoka kwa Mungu na kuchunguza majibu yao, kama yale majibu yao yalikuwa nini, wala kama walirepondre positivement au negativement. Wa kwanza ambaye tutamuona, tutaona Yona. Tutasoma, mtanisomea Yona katika Yona moja, mzee Patrick, Yona 1 mstari wa 2. Tusikie wito wa Mungu ulikuwa nini kwa ajili ya Yona. Ole kwako unayekimbia wito wa Mungu. Tumekuja tena kwa ajili ya kupiga hodi kwa moyo wa kila mmoja. Tuone kama tena kazi ya Mungu itashimama. Na kwa kweli mavuno ni mengi, wavunaji ni wachache. Mzee Patrick, Yona 1:2.
Yona 1, Yona 1, kitabu cha Yona,
Yona 1:2.
ndiyo Yona 1 sura yake ni ya kwanza.
Mstari wa 2.
Ndiyo kitabu cha Yona sura yake ni ya kwanza, inasema hivi: nenda katika mji mkubwa wa Ninawi ukahubiri juu yake, kwa sababu uovu wake umekuja juu mbele zangu. Hiyo ni 2.
Tunasikia vile Mungu alimuamuru Yona, akamuita akamwambia Yona, ondoka uende Ninawi, mji mkubwa, upagize kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Je, jibu la Yona lilikuwa nini kwa wito wa Mungu? Moja kwa moja na ombi ambalo Mungu alimwekea mbele yake.
Kwa kweli kinachoshangaza, Yona hakufanya vile Mungu alimuagiza. Tukiendelea kusoma kabisa, ukishuka utakuta ile historia ya Yona inahuzunisha sana. Yona alikimbia, akakimbilia Tarsisi mbali na uso wa Bwana. Yona kasahau kama Mungu habamkimbiake. Ile omnipotent, ile omnipresent. Partout kwenye uko, hata ukimbie uso wa Mungu, Mungu anakuwaka iko nafanya nini? Iko anakuona. Watenda zambi, hata ujifiche mukwe gani, ufanye kile ambacho unajisikia, Mungu iko nakuona. Yona alifanya kukimbia. Yona kakimbia, hata akalipa mashua, akapana pesa zake, lakini Mungu alikuwa akiona Yona wapi anakwenda. Ukiendelea kushuka utakuta hatari Yona aliyokutana nayo. Yona, ukiendelea kwa ile mstari wake wa kwanza unashuka kabisa, utakutana Yona walipofika katikati ya bahari, mashua ikacheza karibu watu wafe, mpaka wakaanza hata kuuliza ni nani amefanya kosa kati yetu. Kwa kweli watu wa Mungu, kuna madhara katika kutosikia wito wa Mungu na kutofanya yale ambayo Mungu anatuomba tufanye. Mpaka wale wengine walipokuwa na Yona wakashimama wakasema, kose twende pembeni, njo hatutazama. Lakini yote ikafanya nini? Ikashindikana. Mpaka wakapiga kura wakasema, tuone ni nani aliyefanya nini, aliyefanya kosa, ili tuyapitie haya. Wakafikia wakati ambao kura ikamkamata Yona, ikaonekana Yona ndiye amefanya nini? Amefanya kosa. Walikuwa wakimuuliza Yona, umefanya nini? Ananyamaza. Lakini ndani mwake alikuwa anajua nini amefanya. Kinachowashangaza sasa, walipofika wakati ambao mashua ilikuwa nacheza sana, wanasema wanafikia kuyona Yona, situsaidie umuite Mungu wako, huenda ule Mungu wako atatusaidia. Yona, majibu ambayo Yona alikuwa anapana, anasikia haya, anajiuliza sasa, mie niko kwanza humu juu nimekimbia Mungu wangu, sasa ndaanza muita ae. Munajua hata wenye zambi salifanya zambi ile siku anafikaka na mkitanda anashindwa fanya nini? Anashindwa omba. We peke ndani mwako unasikia kama ombi yangu ya leo haina nafasi mbele ya Mungu. Kwa kweli watu wa Mungu tujiazari, tusikuwe nafanya zambi za makusudi, zambi zenye zinaweza acha na wakati uko mshida ushindwe kumuita Mungu, ushindwe kumwalika Mungu juu akupiganie. Kwa kweli ilifika mwisho Yona kaona kuliko watu wa mingi waangamie kwa ajili yangu, akawaambia mie basi munitupe humu. Kwa kweli najua watu wengi wanajua historia ya Yona. Ilipofika mwisho akaenda wakamtupa, samaki ikamumeza. Ilikuwa mambo mengi mpaka Yona kaanza tengeneza akiwa wapi? Ndani ya tumbo ya samaki. Sasa watu wa Mungu kweli, watu ambao tunafunzwa kila siku, na sie tunaweza penda ukuwe natengeneza juu kamba inafika hapa kushingo. Tutengeneze maisha yetu, tengeneze maisha yetu, sababu na hii dunia yetu pia imeharibika, hatutaweza kuwatafuta wengine sie na hatutengeneze maisha yetu. Huyu Yona ukiendelea utaona alivyovipitia vingi kwa sababu ya itikio lake mbaya. Na tunakuwa na mwingine mtu ambaye ni Petro. Hapa Petro naye tunataka kuona itikio lake kwa Mungu. Petro yeye alikuwa akivua samaki na Mungu akafika hapo mahali walikuwa wamefanya kazi usiku kucha, walikuwa wamekosa samaki. Kinachofurahisha, Mungu aliingia humo katika mashua yao ili wakamate walobe samaki. Kazi ya kwanza ambayo Mungu alifanya, aliwazungumzia neno la Mungu watu wengine ambao walikuwa humo, na mwisho akatoka humo akaambia Petro, muendeleshe basi kazi yenu, mutafute samaki.
Na hapa tunaposoma hii fundisho letu ambalo tuko tunajifunza, tunajikuta kama ni katika Luka 5 mstari wa kwanza unasoma hata wa 3 na utaendelea hapo. Tunajikuta ya kwamba Petro yeye hakuamini kabisa kama samaki watazikamata, lakini alijikaza kunyamanza, hakukuwa na kiburi kama vile kia Yona, hapana. Kumwisho kinachopendeza ni kwamba Petro alisema basi Mungu, Bwana mie nipime, lakini anajirekebisha kabisa. Petro akajirekebisha akasema, Mungu ngwana mie basi nitupe hii wavu nione kama vitakuwaje. Akafanya eseaje, hapo ni kwa mstari wa 5. Na kwa kweli huyu Petro, kilichoshangaza sana, alikuwa bado yeye ndani mwake alikuwa naamini zaidi maamuzi yake mwenyewe. Huyu Petro alikuwa anajua, huyu mwenye anakia niambia se tutupe hii wavu tutapata samaki. Huyu anawaza ni teknisie kunishinda. Mie njo teknisie wa umu, kama zishakosekana manake tu zishakosekana. Ile njili ilikuwa ndani mwake, lakini Petro hakuitosha nje. Alikuwa angali na nini? Na madute. Lakini kinachofurahisha ni kwamba Petro alieseye na Mungu akaleta response yenye iko positive. Sasa watu wa Mungu hapa hatuombe kujisifu, hatuombe kujipandisha. Kila mtu ndio unaweza kuwa uko na chenye unaweza unajiwezea, lakini nina kuahidi kama kila kile ambacho unafanya ukitia Mungu mbele, uwe tajiri namna gani, hata katika hali yako ya chini, ukitia Mungu mbele utaona majibu mazuri ya utii. Na kwa kweli hapa tunaona kama Petro walipata samaki nyingi kabisa, matunda ya utii wake, mpaka ile wavu yao ikaanza kukatika juu ya samaki za mingi. Wa baba, wa mama, wa dada, wa kaka, tunaomba sote tutii sauti ya Mungu, sababu kwake majibu yote ni mema. Tunaitwa kuitika sote tukisema, mimi hapa Baba nitume. Hapa tulikuja tena kupata kisa cha mama mmoja ambaye hatukupata jina lake ndani ya Biblia, hata alitajwa kwa jina la mjane. Huyu mjane alikuwa anaishi Sarepta wa Sidoni. Hiyo ilikuwa nchi ya adui, yaani Sidoni ilikuwa taifa la kipagani, nyumbani hata mwa Yezebeli, mahali pa Baali. Hapa tunapata mtumishi wa Mungu Eliya ambaye Mungu alimwamuru kuenda mwinchi yenye hajue, mahali kwenye hajue. Tunashukuru sana huyu Eliya sababu alifanya nini? Tunashukuru Eliya sababu alifanya nini? Kisa hicho hamkijue. Eliya alitii, alikwenda mahali ambapo hafanye nini, hajui, ili kufanya kazi ya Mungu. Na sababu hiyo nchi ilikuwa na machafuko mengi. Ila tunashukuru sana mjane mmoja naye pia ambaye alimpokea Eliya. Huyu mjane akapatia Eliya chakula. Alifika kwake. Huyu mama mjane alikuwa anabakia na unga kidogo tu na mafuta kidogo tu. Yaani hapa wanatuambia alikuwa anaishi kwenye ukingo wa chakula. Donke kwa sababu kulikuwa njaa na hali ilikuwa mbaya sana, hivi kwamba anakusanya kitu kidogo yenye inabaki waitumie, kisha wakule wafanye nini? Wakufe. Lakini tunaona kama huyu mama mjane alifanya kazi ya Mungu kwa kweli. Aliwakilisha Mungu katika maisha yake na akawakilisha Mungu ndani ya moyo wake kama ana Mungu mzima na anaamini Mungu. Huyu mama alikamata ile yake kidogo aliyokuwa nayo akamsongea mtumishi wa Mungu. Ila hapa tunaona kama huyu mama wanatuambia alifanya hivyo kwa imani ya nani? Ya Eliya. Maneno ambayo Eliya alikuwa akimwambia, anamwambia mama, usijali, wewe unisongee tu, ile bunga haitaishaka mule na ile mafuta haitafanyaka nini? Haitaishaka mule. Swali ambalo naweza kuwaswali, je, na sisi tunakuwa tunawatii waongozi wetu, na wala wakija wakitupatia mesaje fulani kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunajikuta hata kupana kile ambacho tunakuwa nacho, tukiamini kwamba hata maombi ambao watatuombea tutabarikiwa zaidi. Hiyo ilikuwa imani ya wakale. Basi mbona mnijibu? Tunaombwa sote kutumika nini? Kazi ya Mungu, hata kwa kidogo yenye uko nayo, kwa machache yenye uko nayo. Hata pia wimbo huu ambao tumeuimba, mimi nina kitabu kikubwa kwa namba ya Desa Edisi, wanatuambia hata kama hauwezi kuenda nchi ya mbali, unaweza hata kutoa sadaka na zinafanya nini? Zinafanya kazi ya Mungu. Hata wanatuambia kama basi hauwezi kutoa sadaka, piga hatua uende hata kwa jirani, umueleze upendo wa nani? Upendo wa Yesu. Ile nayo ni kazi. Kazi ni nyingi katika nyumba ya Bwana na katika kazi ya Bwana. Kila mmoja anaitwa kufanya nini? Kuchagua ile kazi ambayo atafanya nini? Atakayoiweza. Na nyuma ya huyu mjane tukapata mwingine dada naye ambaye naye alikuwa na majibu mazuri mbele ya Mungu na ambayo inatuomba sote kama sisi Wakristo tufuatilie majibu haya ya huyu dada. Huyu dada alikuwa Maria. Huyu Maria naye pia alikuwa na jibu nzuri sana tena sana. Huyu msichana alikuwa msichana bikira, alikuwa kwao nyumbani. Haya aliyomfikia huyu dada, sijue kama wadada wengine, kama kuna mtu anaye ambaye anaweza kuitika wito huu, lakini kwa ajili ya kuamini Yesu. Wandugu wapenzi, tunaitwa kuitika preza, niko hapa. Hata ukwena haujue nini yenyewe unafanya nini, unaenda kufanya. Haujue nini unaenda kufanya, haujue wapi unakwenda, lakini kwanza unafanya nini? Unaitika. Kuna waimbaji wengine wakisikia tutaenda imbia fasi fulani wanachangamuka. Wakisikia tutaenda fasi fulani wanachangamuka, lakini mwambie tutaenda imbia Kibumba. Sababu zitakuwa nyingi. Ila tunaombwa kufanya nini? Kuenda. Unaitika, niko hapa Baba, fanya nini? Unitume. Huyu Maria naye pia alitika wito wa Mungu. Huyu dada, malaika kamjia akamwambia, utachukua ujauzito na utazaa mkombozi. Huyu dada hakujali na reputation ya bafie. Mnajua kinyendaro, mtu kubeba mimba ya bila baba. Lakini huyu dada kasema hivi, Mungu ameniambia nitakuchunga na nitakuwezesha na nitakupa nguvu. Huyu dada kaichukua na furaha ndani mwake na kwa imani. Huyu dada kwa kweli naye pia nilipokuwa nikisoma, sababu hii hadithi ni ndefu, niliona ya kwamba hata katika nchi yao msichana alikuwa akichukua ujauzito, yaani pinisio yenyewe watamupa, wanamvua manguo, wanamuacha uchi. Lakini huyu dada hakujali, aliamini tu sauti ya malaika vile utalindwa na Mungu na utachungwa. Wandugu, wazazi wangu, wa mama zangu, tunaombwa kufanya kazi ya Mungu bila masababu sababu. Tunaombwa kutumika kazi ya Mungu bila masababu sababu. Ukijua hata kama sina nguvu wala sijiwezi, lakini Mungu ataniwezesha. Na hapa tunaona tena kisa kingine cha mwanamke mwingine ambaye aliitwa Ami, ambaye alimsikiliza mmoja wa wamisionari. Leo ni siku ya wamama, Ndio maana tunaomba tuwapatie hata mifano ya wamama ambao walienda kuitumika kazi ya Mungu. Huyu mama alifanya kazi ya umisionari na alikuwa wa kwanza katika nchi ya China. Lakini kwa sababu ya shida za afya, huyu mama alienda kukamata matunzo katika nchi ya India. Kilichotokea huko, huyu mama si ni mgonjwa, si ameenda kutunzwa katika nchi ya India, ende si mnapajua. Lakini hapa tunaona huyu mama alipofika huko, alikuta huko machafuko ni mengi sana. Huyu mama kajipatia kazi ya kufanya hata mahubiri katika udhaifu wake wa mwili. Eske kweli mama mwenzangu, sa uko mhopitale unagonjwa, wala unagonjwesha mtoto, unalala mule, unakuja unafanya mule 7 jours. Eske unakumbukaka kuongelesha jirani yako mwenye iko kukitanda kia pembeni yako? Unakumbuka muongelesha kwa ajili ya habari za Yesu? Tunaombwa kuonesha Ukristo wetu mahali pote kwenye tunafika.
Amina.
Tunaona kama huyu mama hata wakati yenye alikuwa akipatiliwa programe ya kufanya examen mu 2 jours wala 3 jours avant, tunaona huyu mama alikuwa akizunguka mumugine. Tunaona kuna mahali ambapo alienda kihubiri watu na anaokoa watu 100 kwa siku, anawatosha katika ukahaba wa kushurutishwa. Huyu mama kwa kweli naye pia alifanya kazi na alisifiwa sana. Na kwa mwisho huyu mama akakufia huko, na alipofika huko akaona kazi ni nyingi, huyu mama akabaki huko na akakufia huko. Alikufa akiwa na miaka 83. Na tunaambiwa kwamba kaburi yake wameiandika hako jina ambalo watu aliowaokoa walimupenda wakakuwa namuita Amai. Tunasema wametufundisha kama kaburi ya huyu mama huko India wameandika hako Amai, jina ambalo watoto hata watu wakubwa walikuwa wakimuita kwa upendo, wakifurahia, kwa sababu huyu mama alijibu wito wa Mungu akasema, henani mimi hapa Bwana, fanya nini?
Mtume
Unitume. Na kisa chetu cha mwisho kinakuwa cha msichana mmoja ambaye naye anaitwa Mimi. Huyu Mimi yeye alibatizwa katika kanisa la Wasabato naye akiwa na miaka 18. Miaka ngapi?
18.
Wasichana wetu wa miaka 18, mnakuwa na wakati wa kuhubiri wa jirani? Tabia zenu kabisa, unapopita wanasema huu ni msabato. Sababu kwa kweli tujihadhari sana na hii jina letu la kisabato. Unafikaka mkartie, saa unauliza niko natafuta kwa mtu wa hivi na hivi, wanakwambia ule mudive. Wandugu tujihadhari. Sasa anasema ule mudive, yaani tabia zako zitawakilisha kama uko mudive wa kweli wala kama uko mudive wa nini.
Wa bongo.
Hey, aha. Sasa mnajua kama hata hauweze kuenda ubiri mbali, kama matendo yako inaweza hata kuhubiri jirani yako.
Ndio.
Siniole mudive mwenzako akuye kuomba chumvi useme ase iliisha na ingali. Sini shida. Mudive kama jirani yako anaingia mwako, unashindwa na kumwambia taka neno se tuko na mikutano. Si pale uko mudive pirate. Uko mudive pirate. Kwa kweli Mungu atusaidie sana mahali pote, tuwe kama hawa watu ambao wamejikaza sana kufanya kazi ya Mungu. Huyu dada, historia ya wadada wa Sabato wanatuambia kama ndiye amekuwa dada mmoja wa Kiadventiste ambaye hakuolewa hata kwa ajili ya kazi ya Mungu. Huyu anatuambia alienda katika nchi ya Korea, akaenda tu kujifunza lugha, akasema ninaenda kujifunza lugha, nimegundua huku watu hawamjui Mungu, mimi niwe mwalimu nifundishe watu, hata niandike vitabu vya Kikorea na niko na vitraduire muanglais. Huyu dada ametumikia Mungu, lakini Mungu akakubali apumzike akiwa na miaka 35 bila kuolewa. Na yeye ndiye wa kwanza ambaye wanatuambia ya kwamba alifanya kazi ya Mungu akakatala kuolewa juu ya kutumika kazi ya nani? Kazi ya Mungu. Ila baada ya kutoa maisha yake kwa kujibu wito wa Mungu, naamini ya kwamba huyu dada amepumzika na ngoja siku ya nini?
Ya ufufuo. Basi tunaombwa sasa, wasafiri wenzangu, Mungu anatuita sote. Watu wa Mungu tunaitwa. Mungu alimtumikisha Eliya akasema ni mtume nani? Isaya akajibu niko hapa nitume. Watu wa Mungu, hii inatufundisha kama Mungu wetu ataka watu walio tayari. Mungu anataka watu walio namna gani? Anataka watu walio tayari, si wakamilifu, walio tayari kumutii na kufanya anachokitaka. Wamama, wa baba, wametuambia tuseme nini? Mimi niko hapa Baba, nitume. Kwa kweli naleta furaha sana Mungu anapotaka kukutumikisha na wewe unafanya kazi. Tunakuwa na kazi nyingi ndani ya kanisa zetu, tunakuwa na kazi za ujenzi. Inashangaza, wenda wewe wanaweza kuwa wanakuambia tunataka jenga hospitali ya Wasabato, kwa sababu hiyo hospitali nayo ni mahubiri. Kama vile wanatuambia huyu mama alienda kumatunzo India, lakini kule kwenye alienda akatumikisha nguvu zake na yale aliyoyajua kwa ajili ya jina la Mungu, jina la Yesu, akaokoa watu wengi. Huyo anakuwa na taji zake. Sasa na wewe una taji gani? Ila tunaambiwa sasa, kama hauwezi hata kuhubiri, toa basi pesa zako ili ziweze kufanya kazi ya Mungu. Pesa zako zitajenga kanisa zingine. Pesa zako zitanunua viwanja kwenye watu hawamjui Mungu, wamjue Mungu. Pesa zako zitajenga hospitali. Saa mgonjwa alikuwa gonjwa, anapanga pale, pasteri analamukia mule kuhubiri, kufundisha. Ule mgonjwa anasikia parole, kama haya sikiaka kuneno la Mungu anabatiziwa. Sina wewe huko unabarikiwa. Unabarikiwa, lakini mimi ninajua kama hakuna mwenye asharudia aseme asana regrete jua alitoea Mungu kidogo yenye alikuwa nayo, sasa atalala njala. Kuko wa vile kuko mwenye ashatumikia Mungu akachoka bure.
Hapana. Hapana.
Na mnajua ya kwamba inaleta fiere sana kama uko muhitaji lako wala kama unafikia tatizo lako. Unajua kwamba inaletaka fiere sasa unapiga magoti uko naomba Mungu, uko namkumbusha vyenye unafanyaka. Ehe. Sasa mwenye hato wake utakuwa nakumbusha Mungu nini? Hauimbake. Unasema basi hivi sina franga, ngoja niende hubiri hata hapa mkartie yetu. Nione kama Samuel kuko mwatasikia neno. Na kuhubiri hauhubiri, kisha na kutoa hautoi. Sasa Mungu wangu, Mungu atuwezeshe. Na mawe atafanya nini? Mawe atahubiri. Sasa Mungu leo anaita, nani atasaidia wengine? Nani atatoa sadaka? Nani ataimba? Nani ataimba? Wamama, wakati wanapotuambia tunaenda zuru, wangapi njo wanasimamaka wanaenda zuru? Unajua unaweza enda zuru kwa mtu humu na ni mudive mwenzako, kisha jirani haokoke, hajue Mungu. Ule mtu sana ona gisi watu wanaimba, wanakuya, wanafurahi. Sasa mnamaliza enda, anauliza ule jirani, unakuwa mkanisa gani? Mbona nimependa hapa watu? Mnajua gisi upendo ni hubiri. Upendo ni hubiri. Sasa anatuambia tupane 500 francs juu ya kwenda kuwazuru wenzetu hata na watu wengine wa nje. Ninakumbuka sisi wa mama Birere kuko fasi kwenye tulienda kazuru, tunaenda zuru mwenzetu, kisha tukafika tukakuta pembeni kuko wengine wenyewe walipata kilio na habana chini habana yulu. Wamama wenyewe walienda zuru tena ule eko mudive, tukaingia mule hapa Mkahembe, tukaingia mule tukaimba tukaomba na tukachanga kidogo tukatia mwanvelope tukaenda.
Amina.
Wale watu mwisho walianza kuhudhuria pale kukundi letu la Kahembe, wakakuwa na kia kumaombi. Sasa mwisho njo sijue kama bishakuwa hai. Lakini kwa kweli ile journée tulifanya nini?
Kazi.
Tulifanyaka kazi ya Mungu. Sasa watu wa Mungu tunaambiwa ya kwamba Mungu hahitaji matajiri tu.
Na Mungu hahitaji wale ambao wanakuwa na pato ndogo. Mungu hahitaji wale wakamilifu, kwa sababu hata mtu ambaye ni mwenye dhambi, ukiingia hata mkazi ya Mungu, ile kazi yo peke itakuregle, itakutia kuusawa.
Amina.
Utajikuta ya kwamba yale ninayoyafanya hayafanye nini? Hayanifanane. Hayanifanane, matendo yangu hayanifanane. Na neema ya Mungu itaenda ikikubadilisha pole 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 pole. Sasa watu wa Mungu, tunaombwa sote kuingia katika shamba la Mungu. Ninamaliza nikisema tuingie katika shamba la Mungu. Tukiona ile wimbo ambao tumeimba inasema mavuno yanakawia, wavunaji ni wachache. Tuwaelezee majirani zetu vile vyenye tunajua, na sisi tuvifundishe majirani zetu. Ila tusisahau kama tabia zetu na mwenendo yetu njo itawavutia wengine kutufata. Kazi ni nyingi, kama hauweze kuimba basi wende uhubiri. Kama hauweze kuhubiri wende usaidie wasiojiweza. Na kama basi hauweze kusaidia wasiojiweza, hauna muda, toa pesa basi ubebe kukanisa, ziende zisaidie wale ambao wewe haukuweza fanya nini kuwafikia. Kwa kweli ninamaliza nikisema Mungu atuwezeshe sote. Vitabu vilikuwa vingi na kuna vile nilivitaja, wanaotaka kusikia uzuri hii wito mzuri wataona zile maverse kisi nilienda na zipana, wataenda asimile mzuri nyumbani. Ila sote tunaitwa kusema mimi hapa Bwana unitume. Mungu atubariki sote tuweze kuyaweka katika matendo, tukingoja ujio wa Yesu pamoja. Ninaomba hivi nikijiombea nanyi nikiwaombea katika jina la Yesu, amina.
Amina.